Wakizungumza na Mlimani TV, baadhi ya wajasiriamali wadogo wadogo waliohudhuria mafunzo yanayohusiana na barcodes, ambapo wamesema kuwa kabla ya kupatiwa barcodes kutoka GS1 Tanzania walipata shida katika biashara zao, lakini kwa sasa baada ya kupatiwa barcodes hawapati shida ya masoko katika biashara zao. Hivyo wajasiriamali wanapaswa kuwa na barcodes.
Pata barcode kutoka GS1 nilikuwa napata shida ya masoko kwenye masupermarket. Ukienda kwenye masupermarket mengi wanakuambia kwamba wewe hauna barcode. Kwa hiyo narudi na bidhaa siuzi chochote. Lakini tangu nipate barcode kutoka GS1, bidhaa zangu zinakubaliwa kwenye masupermarket yote. Kwa hiyo yani GS1 imenisaidia kukuza biashara yangu. Napenda kutoa ushauri kwa wajasiriamali wenzangu, usijidharau, tunatoa bidhaa nzuri, lakini jitahidi kurasimisha biashara yako. Tafuta barcode, yani fuata mtiririko unaotakiwa. Barcode ni muhimu sana kwa mjasiriamali. Lakini utatengeneza biashara bidhaa nzuri, lakini kama hauna barcode, biashara yako utakaa nayo chumbani kwako, utakaa nayo nyumbani kwako, haitatambulika zaidi. Lakini supermarket ni unatambulika kidunia zaidi, kwa sababu wanaoingia supermarket sio wa Tanzania tu, na hata watu wa nchi za nje.
Mjasiriamali nilipata shida sana kipindi hicho ambacho sina barcode. Baada ya kupata barcode kutoka GS1, bidhaa zangu zote zinapatikana supermarket hapa hapa Tanzania. Kwa kweli barcode ni nzuri. Tunawashauri wajasiriamali wenzangu ambao hamna barcode, mje GS1, wanatoa huduma ya barcode kwa bidhaa zote. Barcode yako ikiwekwa kama hivi, bidhaa zako zinaingia sokoni na unapata wateja mbalimbali, unapata tenda mbalimbali, unapata masupermarket wengi wanachukua bidhaa zako. Kwa hiyo nawashauri.
Mkufunzi na mshauri wa biashara kutoka SIDO Mercado Januari amesema kuwa kutokana na ukuaji wa teknolojia duniani, biashara nayo inaendana na teknolojia, hivyo elimu ya barcodes kwa wajasiriamali inahitajika kila uchao.
Kwenye ulimwengu wa kibiashara, elimu ni kila siku, tunajifunza mambo mapya kila siku. Kwa hiyo kuna umuhimu mkubwa wa kujielimisha, kuna umuhimu mkubwa wa kujibidisha na kupata taarifa mbalimbali. Na SIDO sisi kwa kutumia ile huduma yetu ya tatu ya masoko na taarifa, tunashirikiana na wafanyabiashara, wanaviwanda na wajasiriamali kwa ujumla kuhakikisha kwamba elimu inaendelea kusonga mbele, taarifa zinaendelea kusonga mbele, lakini pia wote tunakuwa informed, tunakuwa tuna habari wakati wote nini kinachoendelea sokoni. Maana biashara inabadilika kila siku. Bila kuwa na taarifa sahihi na biashara inaweza kufa. Ba taarifa ili kupata fursa zinatokana kwenye taarifa. Kwa ni taarifa ndizo zinazoleta fursa. Tutafute taarifa, tutakutana na fursa ndani ya taarifa.
Aidha, afisa masoko mwandamizi taasisi ya GS1 Tanzania Eric Kafura amewataka wajasiriamali kuwa na barcodes kutokana na kuwa na umuhimu katika biashara zao.
GS1 tulikaa na kufikiria kwamba ili kuhakikisha tunawasaidia hawa wajasiriamali, wafanyabiashara wadogo, wakati wanaweza kuingia kwenye masoko yote rasmi ya ndani na nje ya nchi. Na tunaposema masoko rasmi ni hizi supermarket kubwa ambazo bidhaa yako kama haina barcode haiwezi kuingia huko. Kwa hiyo tukakaa chini na kufikiria kwamba ni namna gani tunaweza tukawapa elimu ya kuwasaidia kuweza kufikia hayo masoko. Kwa namna mmojawapo ikawa ni kuandaa mafunzo. Na haya mafunzo ambayo tunayatoa leo kwenye halmashauri ya jiji la Dar es Salaam Ilala hapa, tumeshayatoa kwenye mikoa kadhaa. Tumeshayatoa mkoa wa Rukwa, Katavi, Songea na Mbeya. Hii mikoa yote niliyoitaja, halmashauri zote tumepita kwenda kutoa hii elimu. Sasa tuko hapa leo kutoa haya mafunzo ya faida na umuhimu wa barcode na QR code kwenye bidhaa zao, ili mwisho wa siku basi waweze kunufaika au kupata nafasi ya kuweza kupenya kwenye haya masoko rasmi. Ndilo lengo kubwa la haya mafunzo.
Aklem Kumbata, Mlimani TV, elimu kwanza.